Okay, Livenagee, na hii itakuwa ni special kwa sababu mambo tunayozungumza hapa ni mambo mawili. Kwanza tutazungumza mambo ya history na siasa, especially za Afrika, lakini ya pili tutazungumza kuhusiana na ishu za imani na ushirikina. Okay, sio ushirikina, ni imani za Kiafrika kama ambavyo anaamini huyu ambaye nitakuwa naye. Ladies and gentlemen, nitakuwa na Yeriko Nyerere.
Nina kitabu hiki hapa. Hiki kitabu kinaitwa Ujasusi wa Kidola na Kiuchumi. Amekiandika huyu jamaa ambaye unamuona yupo shambani sasa hivi pale, na ameniambia shambani ndo sehemu tulivu kwake. Yeriko, karibu sana kaka.
Asante sana, asante sana kamanda, asante sana.
Unapatikana eneo gani? Kwanza naona nature, kijani kibichi.
Hapa panaitwa Mbutu Block E, Kigamboni, Dar es Salaam.
Noma sana, Kigamboni moja. So Yeriko, tuendelee na mazungumzo yetu ambayo internet ilitukatisha, na ilikuwa ni ishu ya siasa. Ukasema siasa ni kila kitu kwenye maisha, huwezi kuikimbia siasa. Nikajaribu kweli kukuambia kwamba mbona kama haitatui matatizo yetu, ukasema no, huwezi kuikimbia, huwezi kuikimbia. Sasa kwa jinsi ambavyo ilivyo, lakini nikakuuliza pia ukasema kwamba siasa, lengo la kwanza la siasa ni kushika madaraka. Sasa ambacho nataka tuendelee leo, nikikwambia kwamba kwa sababu ya jinsi ninavyoiona siasa ni sio kitu cha kutusaidia kutatua matatizo yetu, ila ni kitu cha kutusaidia kuishi nayo kupitia tuseme manipulation ya kimtazamo. Unaweza ukaipinga hiyo au ukaikubali?
Hapana, naipinga na nitapinga alafu na nitatoa ufafanuzi.
Okay.
Maisha ya mwanadamu tangu alipoanza kujitambua na kutumia uwezo wake katika maisha na katika kuishi, na hata Wagiriki walipoleta mifumo ya siasa na utawala, kimsingi siasa ndiyo iliamua kuongoza maisha ya kawaida ya mwanadamu, na hata katika dunia mpya, ujio wa siasa mpya za kisasa ambazo zikawa zina regulate bei ya sukari dukani, zikawa zina regulate bei ya nauli, zikawa zina regulate aina ya maisha ya mtu ataishije. Siasa ikawa ndio ufunguo wa maisha ya mtu wa kawaida. Utake usitake, uwe mlokole, uwe Muislamu, uwe mwabudu mizimu, uwe nani, utafata matakwa ya siasa.
Okay, ndio nakwambia, unahisi siasa imetutatulia matatizo yetu ama imetusaidia kuishi nayo kupitia sasa hii manipulation ya kimtazamo kwamba huyo atakwambia sasa hivi tuna move, baadaye utaambiwa hatukuwa tuna move, imekuwa hivi. Yani hakuna kitu kimoja kama sayansi ambacho unaweza ukapima kwenye siasa na output yake kwa maisha yetu kama watu kiujumla duniani.
Kuna kitu ambacho inabidi tukifafanue vizuri. Kuna siasa halafu kuna vyama vya siasa.
Okay.
Sasa majibu yenye mtazamo juu ya mafanikio ya siasa mara nyingi yamekuwa yakitolewa na wanasiasa wa vyama vya siasa, lakini siasa inabaki kama ilivyo.
Yeah.
Siasa inabaki kama ilivyo na ni natural, inaweza kukuongoza wewe. Majibu ya wanasiasa, majibu ya vyama vya siasa pale vinapohitaji kushika madaraka vitakuwa na majibu fulani, na pale vinapoferi kushika madaraka vitakuwa na majibu yenye aidha chanya ama hasi. Lakini bado siasa itabaki kama siasa, hata kama vyama vya siasa visipokuwepo, siasa itabaki kuwa ipo, kwa sababu siasa ni majadiliano ya kupanga, ni majadiliano yanayoamua juu ya kitu kiweje. Kwa hiyo utaalamu utabaki kama utaalamu, kwa maana ya utaalamu unaoregulate juu ya kitu fulani, lakini maamuzi ya ule utaalamu ni siasa.
Okay, sawa. Na hivyo ndivyo ambavyo dunia imeamua kujiendesha na ndivyo ambavyo mindset zetu pia zimesetiwa kwamba majibu yako kule. Na nitakutolea mfano mmoja Yeriko, tuna mtu kama Ruge Mutahaba na nadhani wapo vijana wengine tu ambao walikuwa na impact kwenye hii nchi kwenye level ambayo hata wanasiasa wengi hawajafikia. Tuna wasanii ambao walichagua kuingia kwenye siasa wakapewa miaka kadhaa kwenye siasa, impact ambao walileta ni tofauti na mtu kama Ruge kwenye jamii halisi. Ndio najiuliza, inabidi tuendelee kuwaza kwamba wanasiasa wana majibu ya matatizo yetu, ama tunaweza tukaenda kwa watu mmoja mmoja kwenye jamii ambaye ana focus, ambaye tunamwamini anaweza akafanya tukapata kina Ruge wengi, labda ndo majibu yetu yalipo huko.
Yeah, sasa nitarejea pale pale kwamba matokeo ya uwepo wa Ruge na matokeo ya jamii kumfahamu Ruge ni siasa. Siasa ndio
Yeah, I like that. Nimeipenda hiyo, nimeipenda hiyo.
siasa ndio
Oh, Yeriko, okay, naomba ni appreciate hilo jibu ni kubwa sana.
Sasa kwa sababu nimezungumza kifalsafa, labda niwafafanulie watu kwa nini nasema matokeo ya uwepo wa Ruge na matokeo ya uimara wa Ruge ni siasa.
No.
Ni kwa maana ipi? Ni platform aliyokuwepo Ruge. Tunazungumzia Clouds iliyomfikisha hapo. Misingi ya kujenga Clouds imejengwa kwa siasa, kwa maana ya sheria zinazotungwa na wanasiasa ndizo zinazoregulate vyombo vya habari, vyombo vya nini viwepo.
Yeah.
Mimi na wewe tunazungumza hapa, msingi wa kuzungumza hapa ama kujadiliana tukaonana hivi ni siasa, kwa sababu siasa ndio iliyoweka sheria hii, mitandao ya kijamii ikawepo, na mimi na wewe tukaweza kuzungumza. Bila bunge pale kuwepo kuweka sheria ambazo zinaruhusu uwepo wa internet, zinaruhusu uwepo wa mitandao hii, maanake hatungeweza kuzungumza. Kwa hiyo unaona kwamba msingi wa uwepo wa kitu chochote kile ni siasa.
Okay, yeah, tumekubali kwamba siasa haikwepeki, ndio inatuongoza maisha yetu na kama ulivyosema, lakini jinsi ya sisi kuendelea tunaweza kuitegemea, sawa, inatuongoza, lakini ni kama baba anaweza akawepo tu kama baba na mama siasa, lakini sisi kama jamii tukaanza kujitazama upya kwamba tuangalie watu ambao wana potential ndani yetu ndio tuwasaidie, kuliko kuamini kwamba baada ya miaka 5 maisha yatabadilika. Uhisi kuna umuhimu huo?
Naam. Naam, hiyo ndiyo hoja kubwa ambayo pengine nimeona sasa tunaingia kwenye mada rasmi. Tulikuwa tunajadili siasa kama dhana, sasa tujadili nguvu ya siasa ile, mwenendo wa siasa ile na kuitumikia ile ni sahihi.
Yeah.
Sasa hapo ndio tunakuja kwenye hoja.
Yeah.
Kwenye nchi zetu za Kiafrika, implementation ya siasa imekuwa tofauti. Haijachangia, yani implementation yake haijachangia maendeleo ya mwanadamu kwa kiwango kile tunachokitarajia, ukilinganisha na zetu zilizoendelea kama nchi za Scandinavia, nchi za Amerika za kusini na kaskazini.
Yeah.
Siasa imeleta mageuzi makubwa. Ukiacha tu hata China, unajua hata China watu wanachukulia kama ni nchi ya kidikteta. Ni kweli ni kidikteta. Udikteta ni sehemu ya siasa. Kwa hiyo tumeona kwamba nchi zetu za Kiafrika bado mikondo ya siasa haifuatwi vile inavyostahili na kuweza kuleta matokeo chanya.
Mm. Ngoja kwanza, Yeriko, kuna sentence moja hapo nimeisikia kwako na kutokana na mtazamo wako umesema udikteta ni nini ya siasa?
Kuna aina nyingi za siasa.
Ni sehemu ya siasa. Udikteta ni sehemu ya siasa. Unawezaje imenishtua kidogo kwa sababu ya mtazamo wako kama wewe kuhusiana na upande wa pili kwamba wewe ndio wa demokrasia, tunataka nchi iende hivi na dunia inavyotaka.
Kuna vitu ambavyo lazima tufafanue. Kuna siasa, kuna utawala, alafu kuna vyama vya siasa. Hawa wote wanaunda kundi moja ambalo mjumuiko wake unaitwa siasa na utawala. Sasa udikteta upo kwenye utawala ambao ni mtoto wa siasa. Hakunaga dikteta anayeingia tu na kuanza kuwa dikteta. Anaingia kwenye mfumo wa kisiasa ndipo anakuwa dikteta.
Lakini pia kuna watu ni kama kusema ushetani ni sehemu ya dini kwa sababu kuna watu ambao ndani ya dini wanafanya ushetani.
Ndio.
Unadhani ni sahihi?
Sasa hii ni falsafa. Unajua majority wengi wasikilizaji wetu, majority wengi ukizungumza masuala ya kifalsafa zaidi unaweza ukawapoteza.
Yeah.
Hoja yako uko sahihi kabisa. Hoja yako upo sahihi kabisa. Nadhani hiyo tutaijadili, tujadili masuala ya kiroho. Kwa saizi tutawapoteza, unajua.
Okay. Sawa, Yeriko, hebu tuachane na siasa kidogo, turudi kwenye mkataba. Tuko huko, lakini tuje kwenye kitabu chako kwanza. Sababu siasa inakuwa ni ngumu sana, tunaingia deep sana alafu.
Ndio.
Okay, hiki kitabu bana nimekipenda kwa sababu mimi nafuatilia habari za kimataifa sana na ni miaka mingi nafanya hivyo, lakini habari za ndani wewe umeziandika vizuri sana, especially za Afrika na siasa za Tanzania, inasaidia kutupa upande wa pili. So kuna issue inaitwa mkataba wa Lemara ambao upo kwenye hiki Lemera, ya mkataba wa Lemera.
Lemera.
Huu ni mkataba ambao kwa jinsi ambavyo umeelezewa kwenye kitabu hiki ni kama ulikuwa ni wa Rais Kabila alikuwa anataka kuiuza sehemu ya Kongo ambayo mpaka sasa hivi ina matatizo. Lakini sehemu nyingine, wakati nafuatilia vyanzo vingine, ilikuwa ni kama ule mkataba ulikuwa ni kama yani Rwanda walikuwa wanataka tu wachukue zile rasilimali ndani ya Rwanda na sio kuchukua kama sehemu ya nchi. Sasa nilikuwa nataka utufafanulie kidogo kuhusiana na hili jambo, kwa sababu tuna story pia kuhusiana na huyu jamaa anaitwa Paul Rusesabagina ambaye wamemfunga juzi. Sasa mkataba wa Lemera niliwagusia watu pia kwamba upo kwenye hichi kitabu, nilipenda uelezee kidogo.
Yes, mkataba wa Lemera,
Lemera ya.
msingi wake mkubwa ulikuwa ni Laurent Kabila baada ya mapigano ya msituni ya karibu miaka 20 akawa amefeli kabisa. Sasa akawa anajaribu kuzishawishi baadhi ya nchi au baadhi ya marafiki wamsaidie namna ya kufanya kumuondoa Mobutu. Sasa katika yale ambayo yalikuwa yanatokea, kikundi cha wapiganaji cha Kabila ambacho kabla hapo Kabila alikuwa yupo Dar es Salaam, alikuwa anaishi kule, alimuomba kile kikundi awasaidie awe mshauri wao, Mwalimu Nyerere awe mshauri wao. Lakini Mwalimu akawaambia kwamba ninaye kijana wenu yuko hapa, atakuwa sehemu ya watu wenu, washauri wenu, na atawasaidia. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa Mwalimu Nyerere akamweka Kabila kama sehemu ya kile kikundi, kama msemaji, na ilipofika kipindi cha kurudi kule Kongo, akawa mkuu wa kile kikundi. Mapigano yale yalikuwa kidogo yanakuelemea kwa sababu ya mazingira, na alikuwa amechoka kupigana bila mafanikio. Sasa Watusi au tuseme Wahutu wako Rwanda, wako Tanzania, wako Uganda na wako kule kusini kabisa mwa tuseme Angola kule. Sasa wanajaribu unajua eneo la Virunga na eneo la Lemera ni eneo lenye rasilimali kubwa. Yeye wakawa wanamulika walikuwa wanalifuatilia kwa ukaribu, na hata yalipoletwa mapendekezo ya kwamba Watusi wa Tanzania na Watusi wa Uganda, Watusi wa Rwanda wanaweza kutengeneza eneo lao la utawala na likawa sehemu kama malipo ya kuikomboa Kongo, CIA ilikuwa inafuatilia kwa ukaribu sana. Lakini kwa sehemu kubwa mamlaka za Tanzania zilikuwa haziafiki kitu hicho, na pengine ndiyo sehemu ya kukwama kwa jambo hili kwa kiwango kikubwa. Na ukumbuke Tanzania ndio leading wa intelligence eneo la maziwa makuu.
Yeah.
Usipoishawishi Dar es Salaam huwezi kufanikiwa kwenye mission yako yoyote. Kwa hiyo mkataba uliposainiwa haukuweza kufanikiwa mpaka leo unaendelea.
Yeah. Na Tanzania imekaza na by the way M23 Tanzania ndio walienda kuwaondoa.
Tunaona machapisho.
Muda mwingi walikuwa pale wanaisumbua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unahisi labda tungepata hizi taarifa Yeriko ingetusaidia ku feel proud zaidi kama Wamarekani wana feel proud na nchi yao, labda kwa sababu Tanzania kuna matukio mengi tumefanya, ukisoma vitabu mission nyingi na tumesaidia nchi nyingi sana yani, you know.
Exactly. Kuna tatizo kubwa la kimfumo na la kimuundo. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa idara ya usalama wa taifa imeundwa katika msingi wa kijamaa.
Kwa hiyo lakini siri ni moja ya nani, ni moja ya element muhimu sana kwenye hivi vyombo. Sometimes unaweza ukaelewa kwa sababu unapokuwa hatujui vitu vingi ndio inakuwa salama zaidi.
Labda ngoja nifafanue kidogo. Ninaposema msingi wa vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania ni wa kijamaa, nina maana gani? Jamaa mambo yao ni siri.
Okay.
Kila unachokiona kwa wajamaa ni siri.
Yeah.
Ndio maana wajamaa kwa asili ni madikteta. Udikteta ni maana
Lakini hakuna ulazima kwamba jamani madikteta. Anyway, tuachane na mambo ya siasa sasa hivi, turudi tuingie kwenye issue ya ibada yako. Umetoka kwenye ibada.
Yeriko, moja ya vitu ambavyo unanishangaza ni jinsi ambavyo upo opposite kwenye kila kitu, na nitatamani kujua hii ulikuwa inspired na nini, kwa sababu kwenye dini sehemu ambayo ni specific watu watakuwa huku watakuwa huku, wewe umejikuta unaabudu mizimu, na somehow watu tunaichukulia mizimu kama ni kitu ambacho kiko nje ya sisi sana. Haikuwa hivyo, lakini kabla ya miaka hiyo wazee wetu kuna namna ambavyo walikuwa wanaishi. So niambie, inspiration ya mizimu mpaka leo ilitoka wapi? Unaishi da wewe?
Kuna kitu kimoja ambacho Watanzania lazima pengine tukijue, hasa hasa vijana tuliozaliwa dunia ya leo. Mimi nimezaliwa kwetu miaka kama 38 iliyopita. Wakati nakuwa kijijini kwetu kulikuwa kuna utaratibu, kila baada ya mwaka unaona kuna matambiko ya koo, na zile ndoo zilikuwa ndoo ibada zenyewe. Nakumbuka vizuri Ukatoliki kijijini kwetu ama dini, kwa sababu hakuna dini nyingine, ni Ukatoliki ndio ulioanza kuingia kule kwetu. Umeingia miaka ya 88 hivi nakumbuka, wakati mara ya kwanza kuna mzungu mmoja anatokea Iringa mjini, alikuwa ni Mario Mgrunde, ndo aliyoleta kanisa pale. Alikuwa ni padre maarufu sana, nadhani bado yupo yule mzee. Sasa ilikuwa ni ngumu mapokeo mababu wa pale kuanza kuabudu Ukristo, ilikuwa ni mapokeo mapya, na leo Ukristo una nguvu sana pale kijijini, lakini mimi bado nakumbuka yale mapokeo ya wazee wetu ambayo niliyakuta. Ilikuwa kila baada ya mwaka unakuta kila kule vijijini kuna koo, kila koo kila mwaka inaenda kwenye makaburi ya koo kwenda kuabudu. Sasa nilikuja na mimi nikawa Mkatoliki na nikawa Mkatoliki mwenye nguvu, karibu aliniruhusu niwe padre. Sasa
Ah. Ni nini?
mimi
Kwa nini ukuwa padri? Fisikali zilikuchanganya au kitu gani kilitokea?
Kuna misingi fulani fulani ya Kikatoliki ambayo kwa watu kama sisi ni ngumu kuifuata.
Ah, okay. So ukaendelea na ukarudi kwa mababu.
Sasa nilipofika Dar es Salaam na hasa hasa nilipoanza kusoma masomo ya forensic psychology, kwa sababu yale yanahusu binadamu na maisha yake na kuisoma akili ya binadamu na kila kitu. Forensic psychology ni kama mazingayombo fulani, unaweza kuitambua akili ya binadamu. Unaweza ukakuta hata kwenye kundi la watu 100 ukajua yule anafikiri nini, yule anawaza nini, ukawachambua wote. Sasa ile taaluma imekuja ikanibadilisha, nikajua kumbe hizi dini zote ni philosophy ya saikolojia tu. Ukicheza na mind za watu unaweza ukawaendesha unavyotaka wewe. Sasa baadaye nikaona
Okay. So,
why nisirudi kwenye imani yangu.
okay. Kwa hiyo ukarudi kwenye dini ya mababu ambayo somehow watu wanasema vile vitu vimekuwa mbali na sisi sana, kwa sababu vile vitu vina misingi ambayo inabidi uishi, ambayo watu hawaishi siku hizi. Tuna maisha artificial sana, maisha mengi yamekuwa, magonjwa mengi, wanasema magonjwa mengi ambayo tunayo sasa hivi yanatokana na lifestyle kuliko hata uhalisia wa dunia ilivyo, na yote hiyo imetuingiza huku kwa sababu ya kuikimbia nature. Lakini sasa inakuja kwamba maendeleo ya binadamu kwa maana ya tafsiri ya sisi ya nchi kuendelea ni opposite kabisa ya maendeleo ya afya ama ya ustawi wa binadamu mwenyewe. Huoni kama ni vice versa ambayo ni kubwa sana kwa binadamu?
Wakati naanza kurejea rejea kule nilikuwa mzito sana, lakini nilijengwa kiimani pale ambapo hizi dini zetu nyingine kwa miaka mingi nilikuwa naishi kwenye vitisho, yani naishi kwa kutishiwa tishiwa. Yaani unaona ukihoji hiki unaambiwa utakufuru, ukifanya hivi, yani kila kitu ilikuwa vitisho tu. Niliporudi kule nikawa na amani na amani, nikawa na amani kabisa. Yaani mimi amani yangu ikiniambia
Unajua, okay. Wewe mimi niliwahi unamfahamu jamaa ambaye aliigiza movie ya Yesu Kristo?
Namfahamu Mr.
Yeah, brother ni yeah.
Deco.
Sasa brother, yeye mwenyewe haamini dini yoyote, yuko kama wewe. Na lakini kipindi kimoja niliwahi kumuuliza mama yangu, nikamwambia, aliniambia alikuwa anamuona Yesu kwenye njozi zake. Nikamwambia, mama, Yesu yukoje? Akanitajia, akawa ananionyesha picha ambayo ni ya yule jamaa kimsingi.
Lakini tunafahamu pia ile filamu ilizingatia pia mazungumzo ya watu kuhusiana na Yesu alikuwaje, alikuwa anazungumzaje. Kwa hiyo yule jamani kama anakaribia hivi, lakini mwisho wa siku tuna hiyo taswira. Wewe kwenye njozi zako ukitaka kuiomba mizimu yako, unaona nini? Kitu cha kutisha? Unamuona mtu mweupe au unaona nini?
Kwa kawaida nawaona babu, baba, wazee wangu wote waliofariki ndio naweza kuona nao. Siwezi kuona mzimu mwingine zaidi ya huyo.
Unaona kwenye sura gani?
Katika sura zile zile ambazo waliondoka nazo wakati wanafariki miaka ile, na wengine nimesimuliwa. Unajua, unaposimuliwa kizazi cha sita cha saba unakitafuta kwamba pengine ukoo wenu babu yenu alikuwa anaitwa fulani. Sasa natokea katika njozi na ukatafsiriwa kwamba ni huyu. Kinachotokea kwenye haya masuala yanayoitwa njozi na watu wakaota kitu kingine kwenye somo la forensic inaitwa, kuna kitu kinaitwa telepathy. Telepathy ni uwezo wa kuzungumza na mtu ambaye hayupo na ukazungumza naye na ikawa hakika kabisa. Unaweza kukuta mfano bwana Gideon hapo ulipo, ukatulia ukakuta unazungumza na mama kijijini na
Yeah. Inawezekana, naamini hiyo, naamini pia.
ukazungumza na ule ukampigia simu akakwambia kuna tukio hili ambalo uliona ulikuwa unafikiria hilo. Sasa hiyo ni taaluma tu, na hiyo kila binadamu duniani anayo.
Yeah.
Sasa ni somo pana kwenye intelligence tunajifundisha, ni somo pana sana, na hata hawa au unaona wachungaji hawa waliopevuka pevuka, hata na wachungaji wa WhatsApp, kuna wachungaji wengi sana hapa mjini hapa ambao wanaweza wanaitumia sana. Anaweza kafika hapa mchungaji akakaa akawaangalia waumini akasema kuna mama hapo naonaga anaumwa kiuno, mama hapo anaumaga tumbo kila siku. Kuna mtu anafanya anachokifanya ni kweli, ni kweli na ni kweli mama yule anaumwa. Haimaanishi kwamba ana miujiza na manini. Hiyo ni taaluma inaitwa telepathy ambayo mtu yote anaweza akajifundisha, na hata waganga wa kienyeji wanaitumia.
Yeah, exactly. Na kuna taaluma nyingine ambazo kutokana na jinsi ambavyo kama nilivyokuambia vitu vingi vimekuwa mbali na sisi, hawaelewi. Kwa mfano kuna ile issue ya tunakuwa yani sio hatuelewi, ni kwamba hatuamini sijui. Kwa mfano hiyo uliyoizungumzia Yeriko, mimi na mfano personal. Mamangu kama kuna mtoto mmoja ambaye anaumwa kati yake afu tunamficha, lazima anajua. Exactly. Na kuna sometimes kabisa anakutafuta like wewe ndo mwenye matatizo, no, anampigia mwingine, anampigia mwingine, anampigia mwingine, na kweli kunakuta kuna mmoja ambaye tunamficha ile tusinani.
Exactly.
So hiyo kitu ipo, lakini kitu kingine kuna ile elimu ya tuna uwezo wa kuamrisha vitu. Kuna wakati unaipiga redio inaongea. Ni kweli yani kuna vitu tunavifanya kama binadamu, na kuna sehemu nilikuwa napita sasa, nahisi wewe umesoma hiyo psychology na nashukuru kwamba naongea na wewe sasa hivi, lakini Yeriko, turudi kwenye pointi yetu. Wewe unavyosema kwamba
Sasa kabla hatujarudi, ngoja kwanza nikufafanulie hapo hapo unaposema mama anaweza kukaa akakupigia wewe akakwambia kuna tatizo hili. Kwenye imani yetu sasa ya mizimu, mama ni mzimu wa pili baada ya baba. Mzimu wa pili unaona na unazungumza na unatoa taarifa. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaendelea sasa kwenye hoja.
Okay, sawa. So wewe unachokiona wakati unaona mababu waliofariki unaona mizimu, wewe umesema kuna hizo taswira unaziona wakati unazungumza na wewe mwenyewe unapokuwa kwenye imani yako. Unawezaje wewe umesoma saikolojia, unawezaje kujua kama sio saikolojia tu ya subconscious mind inajaribu kujirudia kwako na hamna imani yoyote unayofanya?
Kila ndoto duniani ina tafsiri yake. Sasa mara nyingi sana kuna ndoto ambazo unaweza ukazitafsiri zikawa tofauti. Ukiona unaota ndoto ambayo haihusiani na cheni ya wewe ya uzao wako wewe, hiyo ndoto ni batili ama ni ndoto mbaya kwako na namna ambazo waona mbali. Nyie mnaita waganga kienyeji, sisi kwenye dini yetu tunaita muona mbali, wanaweza kutafsiri.
Muona mbali.
Yes.
Okay,
Unajua nyinyi kwenye dini zenu shetani mnamuita ni mbaya. Sisi kwenye dini zetu shetani ni mtu rafiki na mtu kipenzi chetu.
okay, sawa. Sasa nachotaka kujua siku zenu zimekaaje kwenye kusali? Mna utaratibu wa sababu Waislamu wana ile swala tano, sisi tuna kila Jumapili na kufunga na nini. Nyinyi utaratibu wenu ukoje?
Kwenye mapokeo ya mababu ambayo tu pengine mimi nimetokea kuyaona tangu nikiwa mdogo, ilikuwa ni masika hadi masika.
Hasa hasa kile kipindi cha mavuno, yanapoanza mavuno ndipo ibada zinafanyika kwa kama za shukrani. Baada ya mavuno unaomba kwanza, unapokea, unatoa shukrani, alafu unapeleka mashtaka ya mwaka hadi mwaka, kwa maana ya unaeleza magumu yote kutokea kipindi tunayashitaki na unayaomba, alafu na mwingine ayajibu. Kwa hiyo ni masika hadi masika. Ndio maana unaona mimi nakwenda kila baada ya inapofika mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza ndio nafanya ibada zangu.
Yeah, so guys, asanteni. Naona request ni nyingi, lakini inabidi tumalize hivi. Lengo lilikuwa ni kuongea na Yeriko Nyerere kuhusiana na hayo masuala. Tumeongea siasa, tumeongea issue za imani hapa kidogo. So I hope umeenjoy na umejifunza kitu. Taarifa na maarifa kila Jumamosi saa 9 hadi saa 10 jioni Eastafrica Radio, usikose.